Naomba nianze na ya kwanza ambayo mi nasema kila siku. Mimi sijafanya utafiti wa kutosha, lakini naamini waliopata hiyo Division 4 na sifuri wanatoka kwenye shule ambazo haziko mjini na haziko katika mazingira ambayo wanakutana na Kiingereza mara moja moja, na wengi hawa watakuwa wameingia shule ya sekondari wakiwa wana Kiingereza hafifu sana kutokana na hali halisi, halafu wamelazimishwa kusoma masomo yote kwa lugha ya Kiingereza kwa miaka 4 bila kuwa na Kiingereza, ndio maana wanapata sifuri. Na mi naamini wengi kati ya hawa wangekuwa wamefundishwa kwa Kiswahili na kufanya mtihani wa Kiswahili wasingefeli namna hiyo. Of course, kuna masuala mengine, kuna upungufu wa walimu, kuna walimu wazembe wengine, madarasa hayatoshi. Tunashukuru sana kwamba sasa yanajengwa kwa wingi, lakini lazima wawepo walimu kwa wingi wingi vile vile, kwa sababu mwalimu bila darasa anaweza kufundisha, lakini darasa bila mwalimu haiwezi kutoa elimu. Kwa hiyo kuna ukosefu wa vitabu, uhaba wa vitabu sana. Hata mimi kitabu changu Mabara la Fama, mke wangu alienda kufanya utafiti, hakuna shule nzima ana kopi moja ya Mabara la Fama. Sasa hivi shule hivi vitabu ambavyo wanatakiwa kuvisoma, hata vitabu vya kiada vinatosha? Na mwalimu anakaa kule kijijini, hana support ya aina yoyote. Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini mimi bado naamini kwamba sio risasi ya fedha kama watu wanavyosema, lakini ni mzizi wa fitna, ni lugha ya kujifunzia.